Katika makala yetu ya yaliyojiri ndani ya mwaka 2025, leo hii tukiwa tunaangazia ajali zilizofanyika ndani ya mwaka huu. Miongoni mwa ajali hizo ni mauaji ya watu 25 mwezi Agosti katika ajali ya barabara katika eneo la makutano la Coptic kwenye barabara ya Kisumu Kakamega, wakati basi lililokuwa limewabeba waombolezaji waliokuwa wakitoka mazishini lilianguka.
Unajua leo bana, tumetulia tu kidogo hivi man bana, tuna tukutuma bizi zetu tu mboka mboka kidogo hivi, tunaona basi imetoka huko buda, imevuka hivi ati roundabout. Roundabout ya nini buda bana? Cheki tu, si umejua kra yetu ni moja, atoa hii kitu hapa buda, roundabout inatumaliza buda. Hii ni roundabout ya nini?
Aidha, jamaa 12 wa familia moja wamekufa mwezi huu eneo la Chebara, kaunti ya Nyamira, baada ya ajali wakisafiri kutoka harusini.
Na wanakwaya wote wale ambayo uliona ni watatu tu wamepona. Ukweli ni jambo la kuhuzuniza na kustuka.
Machi tarehe 30, gari lililokuwa limewabeba watu wa familia moja lilihusika katika ajali eneo la Hillpeak, barabara ya Naivasha Mai Mahiu, wanafamilia saba wakiaga dunia. Mwezi Juni, ajali mbaya katika barabara ya Ol Kalou Nakuru ilitikiza taifa baada ya basi kupinduka wakati wa mvua kubwa na kusababisha vifo vya watu sita papo hapo, huku abiria wengine 30 wakijeruhiwa na ajali kama hizi zikiripotiwa pia katika barabara ya Narok, Eldoret na Nairobi, Mombasa, zikionyesha hatari iliyokuwepo kwa wasafiri mwaka huu. Mnamo Agosti 7 mwaka huu, ndege ndogo ya shirika la Amref Flying Doctors aina ya Cessna 560 XL iliporomoka katika eneo la Mwihoko Githurai 45, kaunti ya Kiambu, karibu na Nairobi, baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson kuelekea Hargeisa. Katika ajali hiyo watu sita waliuawa, hakuna yeyote aliyeokolewa.
In their most critical moments.
Their courage, compassion, and unwavering commitment to saving lives will forever remain etched in the hearts of this organization.
Katika ajali nyingine kubwa, Mombasa Air Safaris, ndege ndogo aina ya Cessna 208B iliyoruka kutoka Ukunda Airstrip Diani na kuelekea Kichwa Tembo Airstrip karibu na hifadhi ya Masai Mara iliporomoka mapema asubuhi ya Oktoba 28 mwaka huu, eneo la Thimba Kigolini, kaunti ya Kwale. Vifo vikiripotiwa vya watu wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo takriban 11, ikiwa ni pamoja na abiria na rubani. Mbali na ajali za barabarani, mvua kubwa zilizonyesha katika miezi Machi, Aprili na Mei zilisababisha maafa ya asili katika sehemu nyingi za nchi. Mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Tana River, Kisumu, Busia na Narok yakisomba nyumba, mashamba na mifugo na kuwalazimisha maelfu ya wananchi kuhama makwao. Lakini tukio lililowaguza wengi zaidi ni maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, hasa eneo la Chesongoch, baada ya mvua kubwa kunyesha siku kadhaa mfululizo. Udongo uliteleza na kutoka milimani na kufunika nyumba za wakazi. Zaidi ya watu 20 walipoteza maisha yao huku familia nzima zikifutika na wengine wakibaki bila makazi.
And I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide.
Ni maafa yaliyowaacha wakazi wakilia wakitafuta wapendwa wao chini ya matope ya vifusi. Katika maeneo ya mijini, mioto nayo iliripotiwa katika makazi ya mabanda na masoko hasa Nairobi na Mombasa. Mioto hiyo ikiteketeza mali ya mamilioni ya fedha na kuacha mamia ya familia bila makazi, wengi wakilazimika kulala nje au kwa majirani. Majanga hayo yote yanatukumbusha jambo muhimu: maisha ni ya thamani na tahadhari ni lazima. Madereva wanahimizwa kuzingatia sheria barabarani, wananchi wakisikiza onyo la hewa na serikali kuimarisha mipango yao ya kukabiliana na majanga. Kwa wengi, mwaka huu hautasahaulika virahisi. Ni mwaka wa majonzi, lakini pia ni funzo kwamba usalama na uhai wa binadamu lazima viwe mbele ya kila kitu. John Wanyonyi, makala ya majanga, Kitale.